Msingi ya kuwatendea maadui zetu, jambo la kwanza la kumtendea adui yako ni kumsamehe kwa yale yote ambayo amekukosea. Inakupasa umsamehe, tena usahau yale yote maumivu ambayo amekusababishia, usahau. Alafu nakupasa umpende, umjali na kumthamini. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaweza kumtumia huyo adui yako kuvusha daraja jingine. Kwa hiyo kanisa, nakwambia inakupasa umsamehe adui yako na na umpende adui yako. Agizo la Mungu kwetu ni kumpenda adui na kuwasamehe na kuwaombea wanaotuudhi. Kwa hiyo sasa kama wewe utakuwa Rumi 12:14 nasema, wabariki wanaowaudhi, barikini wala msilaani. Wabarikini wanaowaudhi, wabarikini wanaowaudhi wala msiwalaani. Haleluya! Kwenye midomo yako haipaswi kutoka maneno yenye laana. Wabariki wale wote wanaowaudhi, wabariki maadui zenu, watamkie maneno ya baraka, msiwatamkie maneno ya laana, watamkie maneno yenye baraka wale wanaowaudhi. Msionyeshe chuki ya aina yoyote ya kulipa kisasi. Watendeeni mema, wawazieni mema, ili kwamba muwe na thawabu mbele za Mungu. Kama mkiwapenda marafiki zenu, mnapata thawabu gani? Thawabu ipo na pale ambapo unaweza kumpenda adui yako, unaweza kumwombea mema adui yako, unaweza kumbariki anayekuudhi. Haleluya kanisa, ujue kwamba umwombea anayekuudhi ni muhimu kujua hicho kitu. Kwa hiyo ujue kanisa, kama kweli wokovu ulionao, kama tutashindwa kufanya hicho kitu, hatuwezi kufika popote. Haleluya kanisa. Kwa hiyo nakupasa uwasamehe wanaokuudhi, uwasamehe kabisa. Jambo la pili, kuwatendea mema. Haleluya. Wanaotuudhi ambao tuwatendee mema. Adui yako mtendee mema, usilipe uovu. Haleluya. Usimlipe uovu, wala usimlipe uovu wako kutendea. Hapana, usimlipie. Kuanzia leo kanisa, kama unataka baraka za Mungu leo, kama unataka Mungu akubariki sana, kuongeze mambo haya yazingatie. Maadui zako unapaswa kuanza kuwapenda kuanzia leo. Hata kuwaombea maadui zako kuanzia leo. Usiwatamkie laana, watamkie baraka kuanzia leo. Wewe uliokoka, midomo yako haipaswi kutamka laana, inapaswa kutamka ni baraka. Haleluya! Mungu mwenyewe ndiye anaweza kuamua afanye kitu gani kwa yule mtu. Haleluya! Ndiyo maana kwamba mtu mwingine akutendea mabaya, mtendee mema. Yeye Mungu atakapoona kumpa adabu yule mtu, atamfundisha kwa namna yake mwenyewe, sio kwa laana, kwa mdomo wako kutamka laana, na hautafanikiwa. Midomo iliyokoka tamka baraka. Maana ukimbariki yule mtu, kuna namna Mungu atafanya ambayo itamfanya ajue ya kwamba wewe umeokoka na anatubu. Haleluya! Lakini sio kwa maneno yako ya laana hayo. Wewe tamka baraka, tena umbariki na umpende, tena mpende adui yako, tena umpende siku zote, tena muombee siku zote, tena muwazie mema, usimwazie vibaya. Ana mpende, tendee mema. Kwa hiyo naambiwa Warumi pale, kitabu cha Warumi 12:17. Warumi 12:17 inasema, usimlipe mtu uovu kwa uovu. Angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Msimlipe mtu uovu kwa uovu. Usimlipe mtu uovu kwa uovu. Haleluya. Ushinde uovu kwa wema. Haleluya. Yaani ushinde uovu kwa wema. Usimlipe mtu uovu kwa uovu. Ila basi utendee mema anayekutendea ni uovu, ili kwamba uwe na thawabu mbele za Mungu, lakini pia maisha yako yabadilishwe. Nawaambieni jamani, kweli ni kwamba leo tunashindwa kufanikiwa kwa sababu tumejaa ghadhabu kubwa, maneno mabaya kwa wale wanaotuudhi. Hatujui ya kwamba Yesu ametusamehe kwa makosa yetu, kwa maudhi yetu tuliyomuudhi siku zote, ametusamehe. Watu akumbuki makosa yetu. Mbona sisi ambao wametukosea tunawakumbuka?
Tusiwakumbuke tena, tuwasamehe kabisa na tuwasahau, tuyasahau yale mabaya ili tuishi kwa amani. Kanisa, nakwambieni kitu kimoja, tunapaswa kuanza kutenda matendo mema. Matendo mema yanalipa. Matendo mema ni thawabu, ni akiba yako ya kesho. Wapo akina Tabitha au Dorcas walitenda matendo mema, ikafanyika ni ukumbusho mbele za Mungu. Wapo akina wapo watu mbalimbali. Hebu angalia kina Rahabu. Rahabu aliwapokea wale watu waliotumwa na Yoshua, akawahifadhi wale watu. Mwisho wa siku naye akahesabika ni mwenye haki, hakuangamizwa. Angalia akina Ibrahim, waliwakarimu vizuri wageni, wakapokea malaika, wakapokea baraka. Matendo mema ni akiba yako. Matendo mema yanafungua baraka. Uliokoka, acha maneno ya kuwahifadhi watu moyoni, achilia kabisa, wasamehe, samehe kabisa, watendee mema adui zako, wathamini. Ona kana kwamba wanastahili kusamehewa, ona kana kwamba wanastahili kutendewa mema. Haleluya! Usiwabague wala kuwatenga. Kila aliyeokoka lazima ndani yake ajawe na tunda la utu wema, ajawe na matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe jambo lolote ambalo litakuwa unafanya kinyume na matendo mema, tayari unatenda dhambi. Haleluya. Kwa hiyo ukiona unatenda jambo kinyume na utu wema, ujue tayari wewe unatekeleza matendo ya mwili. Yeyote ambaye ana Roho Mtakatifu inamlazimu ndani yake ajawe matendo mema, sababu ndani yake yuko Roho ambaye anatoa matunda mema. Matendo mema ni zao la utu wema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kwa matendo mema yanakuja yametokana na roho ya utu wema, roho ya utu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe jamani. Au utaona matendo mema kwa mtu yametokea automatic? Hapana, ila ndiye anaanzia wapi? Ndani. Utu wema uko ndani. Mtu ni roho. Haleluya. Kwa lazima ndani yake ile roho ya utu wema ndiyo inazalisha matendo ya mema kwa mtu. Haleluya. Unaona maana tena matendo mema, ama anajitoa kwa ajili ya watu wengine sana, ndani yake tayari ana roho ya utu wema au tunda la utu wema liko ndani yake, ndilo ambalo linaleta matendo mema tunayaona kwa watu leo. Haleluya. Hii ni spiriti. Matunda mema ni roho. Haleluya. Tunda la roho, tunda la roho, tunda la utu wema. Haleluya. Kwa hiyo ujue kwamba mtu leo haanzi tu kutenda mema, hapana, linaanzia rohoni. Ambapo sasa kila aliyeokoka inamlazimu awe na tunda la utu wema. Haleluya. Kumbuka Yesu anatupenda wote, anaonyesha wote mvua wenye haki na wasio na haki. Yaani anaonyesha mvua watu wote, waovu na wenye nini na wenye haki, habagui. Matendo yake mema hayabagui. Yule tunda la utu wema halibagui, kwa maana ya kwamba hata uliokoka inakulazimu uwe kama Yesu alivyokuwa, kama Mungu alivyo. Wewe uliokoka, wewe ni mfano wa Mungu. Haleluya. Kama ni mfano wa Mungu, lazima uenende sawa sawa na Mungu alivyoenenda. Kwa hata wewe inakulazimu ndani yako ujawe matendo mema. Mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Haleluya. Imenenwa ya kwamba mpende jirani yako umchukie adui yako. Imenenwa. Yesu anasema, amekoti ilivyoandikwa Torati kwamba umchukie adui yako umpende jirani yako. Lakini nawaambieni, wapendeni adui zenu. Haleluya. Inakupasa wapende watu wote. Kipimo cha wewe kama umeokoka ni kumpenda adui yako. Haleluya. Ni kuishi na adui yako vizuri, ni kumtendea mema adui yako. Haleluya. Hao naambia kwamba hapo watendeeni mema, waombeeni wanaowaudhi. Haleluya. Kwa hiyo inakupasa wewe anayekuudhi, inakupasa umuombee, umtendee mema. Haleluya kanisa. Na hapa ndipo una kipimo cha wewe umeokoka au hujaokoka. Roho wa Mungu yuko ndani yako au yuko ndani yako.
Lakini kama ndani yako umejaa roho ya kisasi, umejaa roho ya uovu, roho ya malipizi, ujue ndani yako ndani Mungu hayupo. Pale ambapo umejaa roho ya kusamehe, umejaa roho ya kuachilia, umejaa roho ya kumpenda adui yako, umejaa roho ya kumwombea adui yako, hapo unajua ndani yangu yuko Bwana wa majeshi. Haleluya. Penda jirani yako. Kujua umeokoka ni kumpenda jirani yako anayekuumiza, kumthamini adui yako anayekusema vibaya. Hapo ndio kwa sababu umeokoka. Ila kama unalipiza kwa mabaya, unalipa kisasi uovu kwa uovu, basi ujue ndani yako Mungu hayupo. Ya kuna roho chafu ndani yako ambaye anakupelekesha kufanya mambo ambayo ni mabaya. Ya ndani yako kama kuna tunda la utu wema, yuko Roho Mtakatifu, basi jua kwamba utamtendea mema hata adui yako. Haleluya. Maana ndani yako yuko Roho wa Mungu. Basi hapa tunajifunza kwamba wapendeni adui zenu, waombeni wanaoudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huonyeshea mvua wenye haki na wasio na haki. Umeona? Yeye Mungu huangazia wale waovu na wema, lakini pia huonyeshea mvua wale wenye haki na wasio na haki, hajabagua. Na vile vile hata wewe inakupasa umuombee anayekuudhi, umpende jirani yako, umpende adui yako. Wewe ndio inakupasa uwe hivyo. Na Mungu atusaidie atuweze, kanisa tuweze kumpenda adui yetu. Umpende anayekuudhi, umpende. Na kama hutampenda hujaokoka wewe. Kama hutajaa malipizano hujaokoka bado. Aliyeokoka atafuata mafundisho ya huyu Yesu wetu. Maana zamani agano la Torati linasema kweli, jirani yako mpende, adui yako mchukie. Lakini Yesu amekuja kuweka sawa, akasema kwamba jirani yako mpende, lakini adui yako mpende. Maana Baba yako wa mbinguni yeye anaonyeshea mvua wenye haki na wasio na haki, anawaangazia wote, waovu na watu wema, wote anawatendea sawa sawa. Na ndivyo hata wewe uliokoka lazima ufanye hivyo. Kanisa, nikwambie kitu kimoja, wokovu wetu ni kuwapenda adui zetu. Kama unaweza kumpenda adui yako, huko ndio kuokoka. Umtendee mema, hata kama anakuchafua, hupaswi kushindana naye, ndio kumuoneshe upendo. Mpende, mpende tena muombee. Haleluya. Usimwombee maneno mabaya, muombee maneno ya baraka, mtamkie baraka, usimtamkie laana. Adui yako mtamkie baraka. Haleluya. Usimwombee mabaya. Maana mkiwapenda wanaowapenda nanyi mwapata thawabu gani? Je, mkiwapenda wanaowapenda wapata thawabu gani? Haleluya. Leo kwa wewe ukimpenda anayekupenda unapata thawabu gani? Thawabu ipo pale ambapo unampenda adui yako. Haleluya. Na hivyo ndio ukomavu wa imani ya kumpenda Kristo. Imani yako, ukomavu wako utapima pale ambapo unaweza kumpenda adui yako. Ya kama kweli umekomaa, yaani utapata thawabu gani kumpenda anayekupenda. Mpende, umthamini, umjali, umuombee. Huko ndiko kuokoka. Adui yako ambaye anakuchafua kila siku, kila siku, wala kutendea jambo vibaya, unapaswa kumlipa kwa mabaya, kwa mazuri. Mlipe kwa mazuri. Maana ukifanya hivyo, sema hapa, sema hivi kwamba maana mkiwapenda wanaowapenda nanyi mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo? Haleluya. Wale watoza ushuru wanafanya hayo hayo. Tofauti yako uliokoka na asiyeokoka iko wapi? Maana mtoza ushuru ukimtendea ubaya atakulipa ubaya wako, lakini uliokoka ukifanya hivyo hivyo, kwa tofauti gani kati ya mtoza ushuru au mtenda dhambi ambaye hajaokoka na wewe ambaye umeokoka? Tofauti iko wapi? Tofauti yako ni wewe huweza kustahimili mazingira magumu, kumpenda naye kumchukia, kumpenda adui yako anayekuudhi na muombea. Huko ndio kukomaa. Na ujue huko ndio kusema kujaa matunda mema au kujaa Toba. Unamfanya mtu atubu. Na wewe ataona Yesu ndani yako. Unapokuwa anakutendea mabaya, unamtendea mema, unampa nafasi yule mtu kuvutwa na toba. Mtu wangu namtendea mabaya, kile anitendee vile vile. Bwana namfanyia mabaya haya, lakini yeye ananipa mazuri tu. Yaani wakati mwingine maadui ndio ambao wanatusaidia tuvuke ng'ambo. Bila maadui ndio hatuwezi kufika ng'ambo. Haleluya. Watu wengi leo wamevushwa na maadui zao, sio marafiki zao. Wale maadui wamechangamsha akili ya mtu akapiga hatua kubwa. Lakini pia yule adui pia, kwa sababu ya jinsi ambavyo alitumika kwa ubaya, ukamtendea mema, akatafakari naye akawala kukulipa mema. Yaani yule adui aliyekuwa anakutendea mabaya ukamtendea mema, baadaye naye akaguswa tena akatenda mema zaidi.